Wachambuzi na wahariri na Suleiman Almas kutoka ZBC Television pamoja na Makame Abdalla Seti kutoka ZBC Radio. Karibuni wachambuzi, karibuni wahariri katika kipindi chetu hiki. Mada kubwa ya leo ambayo tutajadili ni nafasi ya Kiswahili kitaifa na kimataifa. Je, Zanzibar na Tanzania inashiriki kiasi gani kuweza kukiinua Kiswahili katika ngazi ya kitaifa na kimataifa? Lakini taifa nalo kwa ujumla likoje? Lakini kabla ya kuanza uchambuzi, tuone ziara ya rais wa Vietnam nchini Tanzania Bwana Tran Tan Sang, ambaye pamoja na mambo mengine amekuja kuhudhuria shughuli mbalimbali pamoja na kudumisha uhusiano kati ya Tanzania na Vietnam. Lakini kubwa zaidi lilikuwa ni swala zima la Kiswahili kutumika katika shughuli hiyo. Karibuni.
Katika mazungumzo yaliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam, marais hao walikubaliana kuimarisha uhusiano na ushirikiano wa kindugu uliopo baina ya nchi hizo mbili kwa lengo la kukuza uchumi na kuleta maendeleo kwa nchi husika. Akizungumza mbele ya waandishi wa habari na viongozi mbalimbali waliofika katika hafla hiyo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amesema Tanzania ina mengi ya kujifunza kutoka kwa wenzao wa Vietnam kutokana na mafanikio makubwa yaliyopatikana nchini humo.
Kuja kwa Mheshimiwa Rais na ujumbe mkubwa sana wa marais karibu mawaziri zaidi ya 20 na wafanyabiashara ni wakati pekee wa sisi wa Tanzania kuimarisha ushirikiano wetu ambao umekuwepo kwa zaidi ya miaka 50 sasa tangu enzi za Mheshimiwa Mwalimu Julius Nyerere. Tuuendeleze kwa nguvu mpya katika kuhakikisha sasa mahusiano haya yanaleta maendeleo katika uchumi wa nchi zetu.
Naye Rais wa Jamhuri ya Kisoshalisti ya Vietnam Truong Tan Sang amezitaja baadhi ya sekta za kiuchumi zinazohitaji ushirikiano wa karibu kuwa ni sekta ya biashara, kilimo, uwekezaji na ulinzi.
Nhau về địa lý, Tanzania là một trong những nước châu Phi đầu tiên thiết lập quan hệ ngoại giao với Việt Nam. Ngay trong giai đoạn hai nước đang trong thời kỳ khó khăn.
Rais Truong Tan Sang ambaye aliwasili nchini jana usiku alifika viwanja vya Ikulu jijini Dar es Salaam mapema asubuhi akiwa ameambatana na mkewe Madam Mai Thi Hang. Mawaziri zaidi ya 20 kutoka Vietnam na viongozi wengine wakipokelewa na mwenyeji wao Rais Magufuli na viongozi wakuu wa serikali na kulakiwa na wananchi waliofika viwanjani hapo. Mbali na kufanya mazungumzo na Mheshimiwa Rais, Rais Truong alipata fursa ya kuonana na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete katika ofisi ndogo za CCM zilizopo Lumumba jijini Dar es Salaam na kufanya mazungumzo naye. Tanzania ni nchi ya kwanza barani Afrika kutembelewa na Rais Truong Tan Sang kutoka Vietnam, na rais huyo ni rais wa kwanza kutoka nje ya bara la Afrika kufanya ziara nchini Tanzania na kuonana na
Hiyo ndo hali ilivyokuwa katika ziara hiyo. Tuombe radhi wapenzi watazamaji kwamba picha haikuwa nzuri na matatizo ya kiufundi ambayo yamejitokeza katika uonyeshaji wa filamu, lakini lengo lilikuwa ni kuona namna gani Rais Magufuli ameweza kuzungumza kwa Kiswahili wakati akimkaribisha Rais wa Vietnam Bwana Tan Sang. Hii ni nafasi ambayo imekuza Kiswahili na nafasi ambayo imetanua wigo wa lugha ya Kiswahili. Makame Abdalla.
Asante sana mwenyekiti. Kama tunavyoelewa kwamba kwanza tumo katika wiki au katika maadhimisho ya Juma la Kiswahili, kilele chake siku ya Jumapili tutakuwa na kilele cha maadhimisho ya siku ya Kiswahili. Kiswahili ni lugha ambayo sisi wa Tanzania tunapaswa tujivunie kwa kuwa na lugha yetu ya Kiswahili ambayo hivi sasa kwa kiasi fulani imekuwa ikienea karibuni ulimwengu mzima, na watu wamekuwa wakisoma sana, imekuwa ikizungumzwa sana tofauti na miaka ya nyuma, na hii imekuja kutokana na uamuzi wa Viongozi wetu na hasa hasa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliposema kwamba Kiswahili hii iwe ni lugha ya taifa. Lakini pia marehemu Mzee Abedi Amani Karume naye akasisitiza kwamba Kiswahili mbali tu ya kuwa lugha ya taifa, lakini katika shughuli rasmi za kiserikali ikiwe kinatumika Kiswahili. Sasa kwa kiasi kikubwa ndio lugha ambayo sisi tumezaliwa na tunaizungumza, na ilishashauriwa au imekwisha kushauriwa mara nyingi kwamba Kiswahili hiki kitumike pia katika kufundishia kuanzia ngazi ya chini, masomo karibuni mengi sana, ukiacha lugha ya Kiingereza kwamba libaki kama somo, lakini masomo mengine yote yatumike katika lugha ya Kiswahili, na kwa sababu ni lugha ambayo sisi wenyewe tunaielewa zaidi, tunaweza tukaitawala kwa kufahamiana kwa mara moja tunavyozungumza. Kwa hiyo inamwezesha mwananchi kuweza kufahamu zaidi anapotumia lugha hii ya Kiswahili kuliko ni lugha nyingine. Lakini sasa kwa kiasi gani tumekuwa tukiithamini na kuilinda pengine na kuihami kwa kutokana na ukuaji wa sayansi na teknolojia, hilo ndio linabaki kuwa swala, na si tu kwa taifa la Tanzania kwamba Kiswahili iwe ni lugha ya taifa, lakini ilifikia maana kwamba iwe ndiyo lugha ya bara la Afrika, iwe lugha rasmi katika bara letu la Afrika. Na wakati fulani Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Kikwete katika makao makuu ya Umoja wa Afrika AU Ethiopia aliwasilisha hotuba yake kwa Kiswahili. Tumekuwa tukifanya fanya, lakini sasa tujiulize changamoto au tuone kwa kiasi gani changamoto ambazo tumekuwa tukipambana nazo. Kuna watu wanapenda sana hichi Kiswahili, lakini tumo pia miongoni mwetu wa Tanzania hatukipendi Kiswahili, na tunathubutu kusema kwamba hatuwezi kuwa na utaratibu huo wa kusomeshana kuanzia ngazi ya chini huko mpaka chuo kikuu, tukawa tunasomeshana Kiswahili ikawa ndio lugha ya kujifundishia maskulini. Lakini kama sisi hatuwezi, kwa nini wenzetu wameweza? Sasa kuna taratibu tu hapa kwamba changamoto pengine za upatikanaji wa vitabu, hata hivyo vitabu ambavyo vinazungumza kwa lugha ya kigeni, mambo ya kitaalam, lakini unapokwenda katika baadhi ya maeneo ka wenzetu wa China wamekuwa wakithamini sana lugha yao ya Kichina, na unakwenda wakati mwingine sasa sijui ama wanajifanya au vipi, lakini unamkuta mtu ambaye ni fundi aliyebobea, lakini Kiingereza hakijui. Kiingereza anakuwa hakijui, uzungumze, anazungumza kwa lugha yake. Kwa hiyo wakalimani wale ndio wanafanya kazi sasa ya kutafsiri, lakini yeye katika ama ile sehemu ndiyo mkubwa wa hiyo sehemu, lakini Kiswahili hakijui. Sasa sijui ama wanajifanya, jambo ambalo siwezi nikaamini sana kwamba wanajifanya hivyo, lakini ama wanajifanya kwa sababu ya kwamba wanathamini lugha yao ya Kiswahili. Sasa hilo ndilo ambalo kubwa wakati leo tunaingia katika maadhimisho ya wiki ya Kiswahili ambayo kilele chake ni siku hiyo ya Jumapili. Na huku tukiwa tunapiga kelele sana kwamba Kiswahili ndio lugha yetu ya taifa, lakini tunataka Kiswahili iwe ni lugha ya Afrika. Juhudi gani tumekuwa tukizichukua sisi wenyewe kwa hiyo?